They can soil their
So Nairobi Woman Representative Esther Passaris has called on the beneficiaries of the National Government Affirmative Action Fund to pay funds accorded back on time so as to increase on the investments. Speaking in Mombasa, accompanied by the county's woman representative Aisha Hussein, Passaris said that some SACCOs had invested up to 100 million shillings due to payment discipline and are also benefiting from grants. The woman representative has been touring various counties with 40 other delegates on a benchmarking mission.
Tumekuja hapa ku benchmark. Pia wale ambao wanataka wanafanya SACCOs kwa other counties, mtafute zile counties ambao ziko na SACCOs ambao wako successful na mjue ni nini imewafanya kuwa successful. Lakini kitu muhimu, wajua huwezi kutajirishwa na mtu. We mwenyewe lazima pia uwe na mpango ya kujifanya uende mbele na maisha yako. Sasa kama hawangekuwa wanaweka hiyo savings, kama hawangekuwa na discipline ya kulipa hiyo madeni, hawawezi kuwa na hiyo pale wako sahi over nearly 7 million. Na kuna masako zingine, mheshimiwa hapa amesema kuwa kuna masako ambayo ziko na pesa juu ya 100 million.
Ni kikundi cha pili tumekuja waweze kuona, na vikundi ni vingi, ni vingi tumevipatia pesa. Kwa hivyo mimi nina furaha sana, na amekuja pia nimemwonyesha mimi gavana amenipa title, naenda kujenga safe house ambayo tutaachia watu wetu wa Mombasa, kina mama pamoja na civil society kutumika katika masuala ya GBV.
Now, Garissa Governor Ali Korane has officially opened a children's